Naam, la zaidi ni kwamba Wambugu kufikia sasa amesalimu amri na kuiondoa kesi hiyo. Familia moja kutoka kijiji cha Bokimai inataka kufidiwa na serikali baada ya mtoto wao ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la 8 kuuawa kwa umeme akiwa shuleni. Kulingana na familia yake, marehemu alipewa adhabu ya kukata matawi ya miti yaliyokuwa karibu na nyaya za umeme shuleni. Mwanahabari wetu Fred Muturi ana habari zaidi.
Wanafunzi hawa wanaomboleza kifo cha mmoja wao aliyepoteza maisha kwa kile kinachosemekana adhabu kali kutoka kwa mwalimu wao mkuu.
So most of the time huyu ndugu yangu anakuja hapa late. So kwa sababu wangu wanajaribu kuuliza, ndugu yangu anamwambia ni mwalimu mkuu anapenda kunisumbua kunituma saa yote saa yote saa yote kuitata permission.
Wazazi wake Wycliffe Kenyanya wanaelezea uchungu wa kumpoteza mtoto wao.
Na pengine saa ngine michezo anajua kucheza mpira, football, kila kitu anafanya, lakini kwa shule anakuwa na namba mzuri sana, namba 3, namba 4.
Kenyanya aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 8 alipata adhabu kwa kufika shuleni bila kunyoa nywele.
Transformer ilikuwa imepita hapo juu na hizo waya za stima. Branch moja ikaangukia hiyo nini waya ikachomeka, current ikaflow kwa huyo kijana akashikwa hapo juu.
Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo pia alieleza anachofahamu kuhusu tukio hilo.
Now, the conclusion to the power, when they are trying to put the lines where the lines are passing, let them cut down the trees. If they don't do so, these trees will cause danger to the pupils and the people nearby where they are passing.
Baada ya kifo cha Kenyanya, wenyeji wa Bokimai waliopandwa na hasira walimvamia mwalimu mkuu wa shule hiyo, na mbali na kusababisha uharibifu wa mali, pia waliweza kumjeruhi mwalimu huyo ambaye hadi sasa angali anapokea matibabu hospitalini.
He ran away, then they followed him. A good Samaritan rescued him.
I don't understand how, kama mwalimu kundi alimtuma aende kunyolewa, mbona akaona kwamba amechelewa na yeye ndiye alimtuma aende kunyolewa?
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa elimu katika kaunti ya Kisii Bwana William Sugut amesema kuwa watafanya uchunguzi na kuhakikisha kuwa sheria imechukua mkondo wake.
Familia ya Kenyanya inahisi kuwa kesi hii haijashughulikiwa ipasavyo na wanaomba idara zote husika kuingilia kati. Fred Muturi, KTN News, katika kijiji cha Bokimai, kaunti ya Kisii.